Kwanza tabia gani?
Nataka nijue kwanza, kweli si kweli?
Kwa kuwa sura yangu mbaya na roho yangu mbaya, ulichoambiwa sio cha uongo, ni cha ukweli kabisa. Tabia hiyo ninayo. Ulikuwa unasemaje?
Hivi unafahamu kama mimi ni serikali na nina uwezo wa kukuhukumu?
Wewe ni serikali na una uwezo wa kunihukumu. Sikatai, uwezo wa kunihukumu unao, ila unajua paka umepata madaraka nani kachangia?
Ni wananchi.
Wananchi. Basi sio wananchi peke yake, hata mimi nimechangia. Ila fanya maamuzi yako, alafu ujue kama mimi nina roho mbaya, ni katili, ila tu hujanisoma. Na ukiendelea kunikera na kunifuatilia, lazima nikufanye Ene kuheshimu, umheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Ema, tena ema vizuri, ili upate majibu kamili.
Lakini kwa tabia ya huyu jamaa, kwa tabia chafu ya huyu jamaa, hii ishakuwa vita.
Mwina mwanangu, mapenzi ni uchafu unaotokota ndani ya moyo makusudi, ili mradi umwagike na kuufanya moyo ujutie. Kijana wangu, mwaka 1999 mwezi wa 9 tarehe 9, hiyo ni siku ambayo inanifanya mimi nisisahau kabisa. Hiyo siku hata nyayo yangu sikuona pa kukanyagia, maana dunia niliiona ndogo. Mwina mwanangu, hata mimi mjombako niliwahi kupenda mwanamke, lakini nilipenda sehemu ambapo nisipopendwa. Si unanielewa mwanangu? Mwina mwanangu, kutokana na hali hiyo sikuweza kukaa karibu na watu, maana kila mtu anayekuja mbele yangu bado nilimuona mbaya, lakini yote kwa sababu ya mapenzi.
Mapenzi kama mapenzi yalianza enzi na enzi mwanangu. Kulikuwepo Hawa na Adamu, Jaki na Rozi, lakini usisahau Delila na Samsoni. Kwa hiyo mapenzi yanazungumzika kwa upana zaidi. Sasa mwanangu, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nisubiri.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi?
Nikikupa hiki utanielewa. Haya mapenzi. Mwina. Mwina. Sawa.
Alo,
Halo mpenzi.
vipi mafanikio?
Ndio, nimefanikiwa na nilikuwa niko njiani kwa ajili ya kuja kukuletea huo mzigo. Yaani mpenzi, huwezi amini, kiasi chote cha pesa kilikuwa kwenye mikono yangu na nikafanikiwa mpaka kukiweka kwenye mifuko ya suruali yangu, lakini nikakutana na vibaka wakanikaba,
Wamekukaba?
pesa zote wamezichukua.
Badilisha. Mwina hapa. Sema nilikuwa na mazungumzo na wewe. Unaweza kutoka nje mara moja tu. Badilisha. Yaani mimi najua muda ulikenda kweli yani. Usiku wa manane. Sema nilikuwa na shida muhimu. Naomba utoke basi. Japo unisikilize kidogo tu. Eti. Basi mimi utanikutembelea hapo sawa? Unakuja?
Mume wangu, mume wangu, ni usiku sana sasa hivi, twende tukapumzike.
Nikapumzike? Nikapumzike mimi nina raha gani? Yaani nikapumzike aliyekuwa mpwangu sijamuona humu ndani. Na sijui yuko wapi.
Lakini mume wangu atarudi, ni mtu mzima yule.
Ukisema atarudi unajua alipokwenda? Unapafahamu alipokwenda? Je, kama akipata matatizo huko? Yule mimi ni mpwangu na nimeachiwa na dadangu nimtunze kama mboni yangu. Leo hayupo najisikia faraja eti nikapumzike nikalale. Na lalaje mimi alikuwa mimi simjui alikokwenda? Unajua amekutwa na nini yule?
Ina maana mume wangu, mpwa wako ndo anafanya mimi nisipate haki yangu ya msingi kwenye ndoa yangu?
Sasa wewe ni nani kwangu mimi? Wewe si kenge tu. Tena takataka.
Mimi kenge?
Isitoshe ningedere kabisa. Huwezi kupata samani wewe na mpo wangu. Mpo wangu ana samani mno. Na dada ameniachia akiamini kwamba kamwachia mtu ambaye ni imara, shupavu. Mimi ni jemedari kwake. Lazima nimtazame mimi yule. Sina amani kabisa nisipomuona.
Mimi na imani atarudi.
Mimi nenda kalale. Watu wangu wa kichwani wakiwa sawa sawa, nitakuja. Kapumzike.
Mwina, umefuata nini nyumbani kwetu? Tena usiku wa manane. Umefuata nini?
Sinaongea na wewe.
Patilisha. Maneno ya Mungu alikisema, anayekupiga shavu la kushoto mgeuzie kulia. Sema wewe ulikibuki kidogo tu, ulikianza kulia huko, umeona? Sasa sio mbaya, piga kushoto.
Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi.
Asante. Sema mimi sijaja kwa ugomvi, umeona? Patilisha, najua yaani mimi mbele yako nilikaonekana matapeshi tu, umeona? Yaani wewe kila unaponiona unapatwa na kichefuchefu. Sema kwa ni kijiji hiki hakuna mtu hata mmoja atakusaidia wewe kuvuka changamoto ulikipitia. Mimi naumia kweli, maumivu ulikayaishi mimi ananitesa. Patilisha, yaani leo mimi niko hapa kukwambia kwamba niko tayari kukusaidia. Machungu nakupitia mimi naona, na kama hutojali, mimi leo nataka nilale nyumbani kwenu. Yaani sio lazima ndani, hata nje mimi nitalala, ili kesho mapema asubuhi niweze kutoa msaada wa dhati, ili wewe uepuke changamoto. Tafadhali Patilisha, naomba japo kwa mara ya kwanza tu niwe msaada kwako, na labda nikutoe shaka tu, usije ukadhani nafanya yote haya eti mimi nahitaji malipo. Umeona Patilisha, mimi sitaki kulipwa chochote. Yaani mapenzi nilio nayo katika moyo ndio likisukuma mimi kufanya hivi vyote. Nakupenda sana.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia. Oh my, nimechoka.
Pashambe, Pashambe nitakuua. Pashambe nitakuua. Pashambe nitakuua. Pashambe, Pashambe nitakuua. Pashambe nitakuua. Niache. Niache. Pashambe.
Mume wangu vipi? Mume wangu, mbona unamtaja Pashambe?
Hivi masikio yako yanasikia kama mimi? Hausikii sauti za mambwa na mapaka huko nje? Sawa, nisikutishe mke wangu, ila kesho nitajua nini nifanye.
Hakuna chochote wakati ulikuwa unamtaja Pashambe.
Unajua mke wangu, mimi mwenzio unavyoniona na makarama yangu na majini yangu kichwani ambayo yananiongoza. Kunapokuwa na kitu kibaya chochote nilipo, lazima nijue. Sasa ninachohisi hapa, kuna michezo inachezeka. Sasa ninachokiona hapa, sisi tulale, ila tulale tukiwa tumekumbatiana, ili kama wanataka kumchukua mmoja wetu, ni heri watuchukue wote. Unaelewa?
Sawa.
Hiko unachokifanya sio kizuri. Hebu jaribu kuangalia. Unaenda kumloga kaka yako. Haya, akija kujua, unafikiria atachukua uamuzi gani? Utajiweka katika matatizo haya tupu tulionayo, mume wangu, yanatosha. Na kuomba achana na hili jambo.
Mke wangu, mimi kila ninachokifanya najua mwanzo wake na najua mwisho wake pia. Unajua nilichokigundua, huyu Pashambe tunavyomchekea chekea ndio anatuona sisi wajinga kwenye hiki kijiji. Sasa mimi leo siwezi kukubali. Na kutokana na nilivyolala jana, leo mimi siwezi kumwacha salama. Najua ni yeye tu. Sasa ili nimnyooshe, acha niende kwa kiboko yake. Yule atanyooka tu. We wala usihofie. Halafu pia unachotakiwa kujua, jukumu la kuilinda familia yangu ni la kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo usalama wa maisha yenu nyie, mimi ndo natakiwa niulinde. Kwa wewe tulia. Mimi kule siendi kuharibu, naenda kutengeneza. Tunaelewana? We wala usiongeze neno. Acha mimi niende, alafu nikirudi wewe mwenyewe majibu utayaona. Na nikutoe wasiwasi mke wangu. Huyu mtu ninayemfuata wala hana kipengele. Kipengele labda awe nacho Pashambe. Tunaelewana? Sasa huna haja ya kuongeza neno. Acha niende, nikirudi tutaongea.
Kuwa makini.
Asante.
Mtaalamu, mimi sio mhusika. Nimemleta ndugu yangu yule pale.
Ni mimi.
Unataka tumfanye nini?
Lolote lifanyike. Yaani mtaalamu, mimi nilichokifuata hapa ni kutaka lolote lifanyike. Kwa sababu yule bwana anapotusumbua pale mtaani tunakosa amani. Sasa ninachokuomba wewe, fanya uwezavyo yule bwana umlaze chini. Na kumlaza chini sio kumuua. Mimi nataka umpe ugonjwa ambao utamlaza kitandani, kila kitu amalizie umo umo. Na akiwa katika hali hiyo, hapo ndo ataweza kujua thamani ya undugu. Maana sasa hivi hatambui kabisa thamani ya undugu. Kila mtu anamuona ngedere tu. Sasa tumnyooshe kwa staili hiyo, ila usimuue tu basi.
Zuwa dira ile mtondo dikengira jioni agile moja kwa moja ae iye aya e. Kuna dawa nakupa, nenda kamwage uwanjani mwake, hawezi akafanya lolote lile juu yangu mimi. Mimi natangigwa muhingo wa muhingo. Hata ukimkuta nje, mwaga uwanjani mwake,
Mtaalamu, mbona unanichuza? Yule bwana anikute na mwaga dawa uwanjani kwake, wewe unataka niue?
hawezi akakuona, hakuoni kabisa. Mimi ndio muhingo wa mihingo.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Meza mkaenda,
Mtaalamu, sisi tunaenda.
meza mkaenda, msisahau. Kazua kadakala ile mtondo kaita kukila jioni, samala ile tena ite moja kwa moja.
Unavyojua shoga yangu, Pashambe ndo kashamaliza. Sijui wewe kwa upande wako.
Nikuulize wewe, maana mimi unanijua sina mbambamba. Yaani mimi kibandika na bandua. Hata nikiambiwa sasa hivi nitoe, natoa. Yaani nachagua tu namtoa nani. Sijui wewe. Maana si unajua kula cha wenzetu. Ukiwafanyia masiala watakutoa hata wewe mwenyewe. Na unajua mimi wakati wa nyama siangalii udugu wangu, siangalii nani. Yaani mimi sina mbambamba mtu yoyote. Hata kuwepo shamba mwenyewe angekuwa hajatoa mzigo, mimi ingefika wakati wake mimi ningekula nyama yake ilivyokuwa imenona. Kwa unamwonaje?
Shida iko kwa upande wangu shoga yangu. Manake kama mnavyojua, mimi niliombakisha ni yule tu mtoto wa dadangu, na sijui itakuwaje.
Vipi tena shogangu? Kuna tatizo kwani?
Nimehisi kama harufu ya mtu.
Mimi ngoja niondoke maana hapa mambo sijakawa mengi bure.
Basi sawa, hakuna shida.
Aya, baadaye tutaonana.
Haya.
Sasa ndugu yangu, mimi nikuache wewe uende nyumbani. Na mimi nilikuwa nawaza niende nyumbani kwangu, lakini naona niende kwanza kwa Pashambe, alafu baadaye ndo nitarudi nyumbani. Nataka nikirudi nyumbani nikiwa nimepumzika, niwe na amani ndani ya moyo wangu kwamba swala nilishalimaliza. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo wewe rudi nyumbani, nenda kapumzike. Mimi nikishalimaliza hili swala, nitakurudia, nitakupa mrejesho.
Sawa. Ila tu zingatia tulioambiwa.
Wewe wala usijali. Mimi natambua ninachokifanya.
Haina shida. Kuwa makini ndugu yangu.
Usiwaze kaka. Maajabu la. Eh bwana. Yaani huyu mtu anatumia mpaka VAR. VAR sijui VRA. Utajua wenyewe huko. Maana yake huyu ananifuatilia hatua kwa hatua. Lakini sawa, mganga wangu kanihakikishia kila kitu kwamba atakuwa hanioni. Mbwa huyu leo nakunyoosha. Yaani nakukafini hapa hapa kwako. Ndo azimu wewe. Shaambiwa hunioni. Kikubwa nilichoambiwa hii dawa ukiitambuka kwisha habari yako. Baba unaishi dunia kama unaishi dunia yako. Tambuka hapa nikupoteze mbwa wewe. Nitawazimu hapa. Wazimu.